Pande zote twadhikika, bali hatusongi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed. Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body.
Ili ufikie uzima wake Bwana Yesu udhihirike kwako mwilini mwako, mpaka ufikie kwa dhiki.
For you to attain the wellness of the Lord Jesus and be manifested in your body, it's until you go through tribulation.
Kudhikika kuko, kuzongwa kuko, lakini atutiaye nguvu kuweza yote ni Bwana Yesu.
There's tribulation, being distressed is there too. But one strengthening us to manage all that is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Utazongwa,
You'll be distressed,
lakini anasema hatukati tamaa.
but it says, we don't despair.
Twaona shaka, lakini hatukati tamaa.
We see persecutions, but we don't despair.
Twaona dhiki, lakini haituzongi hata tuseme Mungu yuko wapi.
We see problems, but we are not distressed that we question where is God.
Maana tunajua la Mungu linasema dhiki iko duniani,
Because you know the word of God says, there's tribulation on earth,
lakini tujipe moyo.
but let's be of good cheer.
Unapokuwa na neno hilo la Mungu ndani yako,
Whenever you have the word of God in your heart,
maana alisema dhiki iko, lakini jipeni moyo, maana mimi niliushinda ulimwengu.
because he said there's tribulation, but encourage yourselves, because I overcame the world.
So unapoweka la Mungu hilo moyoni,
So whenever you keep the word of God in your heart, whenever tribulation comes, you won't be distressed
dhiki inapokuja utazongwa, hata umtende Mungu dhambi kwa kusema mengi yasiyo na maana.
that you commit God's sin and speaking blasphemy.
Uzongwe hata unene yasiyo na maana, utamke makufuru yasiyo na maana.
Distressed and speak ill and speak blasphemy.
Mtu ambaye moyoni mwake ana la Mungu lisemalo dhiki iko duniani, lakini tujipe moyo, maana yeye aliye mwanzo wa imani yetu na mwisho wa imani yetu, Bwana Yesu, alizongwa kama sisi, alidhikika kama sisi, lakini hakukata tamaa.
One who has the word of God in his heart that says, there's tribulation on earth, but be of good cheer. Because him who is the beginning of our faith and the end of our faith, the Lord Jesus, was distressed like us. He was troubled like us, but he never despaired.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi unapokuwa na hilo ndani ya moyo wako,
That is it. Whenever you have that word in your heart,
utamtenda Mungu dhambi.
you'll never commit God's sin.
Na anasema ndipo uzima wake Bwana Yesu,
And it says, that is when the wellness of the Lord Jesus,
baada ya wewe kushinda dhiki na kuzongwa na yote yakujie, lakini ujaliwe kushinda, ndipo utaufikia uzima wake katika mwili wako, katika shamba lako, katika biashara zako.
after you overcoming tribulation and being distressed, and all to come upon you, but being able to overcome, that's when you'll attain his wellness in your body, in your farm, in your businesses.
Kuzongwa kuje, kudhikika kuje, yote yaje, lakini ujaliwe kushinda.
Distress to come, tribulation to come upon you, all to come, but being able to overcome.
Na utashindaje?
And how will you overcome?
Unapokuwa na neno la Mungu moyoni.
Whenever you have the word of God in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ndipo ule uzima wake Yesu
He says, that is when the life of Jesus
utadhihirishwa katika miili yetu.
will be made manifest in our body.
Ndio kila mmoja wetu Mungu anamwazia.
That's why every one of us, God thinks good upon you.